Mm-hmm. Traders, leo tuzungumzie about entry, kitu ambacho kinaonekana kuwa the very very big problem kwenye hii industry yetu, entry. Lakini entry bwana, kwa namna moja ama nyingine ina mahusiano ya moja kwa moja na nini wazee? Sorry, ina mahusiano ya moja kwa moja na kitu ambacho tunasema ni nini? Ni market psychology. Market psychology. Psychology. Sawa? Na tunapozungumzia market psychology, we definitely don't speak about fear. Hatuzungumzii kwenye upande huu wa fear, hatuzungumzii upande wa FOMO, fear of missing out, hatuzungumzii upande wa greed, hatuzungumzii upande gani, sawa? Kwa sababu hii ni miemko yako tu wewe mwenyewe binafsi. Kama una nyege unashindwa kutuliza hizo, lazima market ikufundishe jinsi ya kuwa mpole na kutulia. Ambacho nazungumzia hapa ni the way kuelewa soko linakutaka ufikiriaje, sawa? Linataka ukumbuke kwamba ni wakina nani ambao una deal nao, kwa sababu wote tunaelewa kwamba kuna nini, kuna hizi technical issues, sawa, ambazo labda tunasema ni trend, ambazo labda tunasema ni labda support and resistance, anything, labda hizi strategy zetu na nini na nini. Watu unaopigana nao ni kwamba wanakuona na wanaelewa what the majority is doing, sawa. Wanaona okay, the majority now iko kwenye side hii, ipo kwenye side hii, the majority is thinking like this, the majority is thinking like this, sawa. So issue ambayo inakuja ni nini? Issue ambayo inakuja ni kwamba tunasema kwenye soko lazima tuwe na watu wawili, lazima tuwe na buyer, sawa, lazima tuwe na buyers, alafu lazima tuwe na nani? Lazima tuwe na buyers, alafu lazima tuwe na nani? Na sellers, sawa, na sellers. Sawa, wote tunaliangalia soko moja ili hapa, ambapo hili soko kuna wakulungwa wamekaa, kuna mabanks, kuna large institutes wanaelewa kwamba what is the majority doing, what is the majority thinking, sawa. Kuna large institutes, those big fish ambazo wanaweza wakawa na impacts kwenye nini, kwenye soko, sawa. Wanajua what the majority, wanaona majority inafanya nini, sawa. Majority, okay, majority inaona downtrend, sawa. Majority inaona nini? Downtrend. Majority kuona downtrend, sawa, kunakuwa na mascenario kwamba majority inaona downtrend na akili zetu zinakuwa zimefungwa kwenye downtrend, na tunasema trend is a friend, sawa. Wanajaribu ku manipulate in that way. Ndio maana sasa linaanza kuja matatizo kwamba price yako inapoanza kugeuka kuondoka, sio wote ambao wanaiona. Kama sio mzoefu kwenye market, huwezi kuiona kwamba hii price yangu inaanza kuikataa trend na nina confirmation moja mbili tatu na zinatokea on the lower time frame, inabidi uzione mpaka ije kutokea on the higher time frame, tayari imeshabadilika hiyo trend, so downtrend tena, na by that time umeshtukia watu wanasell. Ndio maana unakuta sasa price inaanza kubadilika hapa kurudi juu, unasema stop loss zangu ziko hapa, this is a downtrend, nimeiweka karibu, acha niipandishe, sawa, kwa sababu umelockiwa hapa, ngoja niipandishe. And this time market it is too aggressive. Yaani unakuja kuona market imetumia muda mrefu sana kushuka, lakini kwenye kupanda market huwa inapandisha chap chap sana. Unasema stop loss yangu naipandisha, neck up, neck up, neck up. By that time unakuja kushtuka, umeshaliwa. Au by that time sasa Umesha press, umeshapandisha mpaka huku, unaingiwa na wengi, unasema this is fucking too much, ngoja na mimi ni buy now. Ukibuy now wenyewe wanasell. Unaona, Mungu wangu, sasa ningevumilia tu kwamba ningerudi kwenye trends. Umeona sasa hivi imeshaanza kusell, una sell hapa, price inafika hapo, una sell, una sell, wenyewe wana buy, wanaendeleza moto tu, yani ni moto moto, kila unapoingia ni moto, chuma chikili moto, wenyewe wanakuambia hapa shikiki, soko la moto. Unakuja unasema da, entry yangu mbovu. Entry yako sio mbovu mzazi, entry yako bovu, entry yako unatokea mbali kwenye market psychology, uelewi. Sema sasa ndo unakuta unaishia hapa kwamba unasema ah, mimi nafia au na greed ama hivyo ama nini ama nini, lakini jua tu kwamba unao trade nao ndo ambao wamekufundisha ku trade, sawa? Ndo ambao wanakupa tactics, ndo ambao wanaelewa kwamba market wanaweza kaishape wakakutengenezea wewe picha mbao, wakakutengenezea kioo ukajiona. By that time wakibadilisha hii trend inakuwa gani chapo tu chwa, wanapita na majority, sawa. Kwa hiyo the issue ni kwamba inabidi tuelewe about market psychology, na tunapokuja kwenye psychology lazima tujiulize, tuwe tunajiuliza vitu vingi. Wewe unaambiwa majority ya asilimia 98 is selling, the price is selling, sawa? The price is fine, is doing what? Is selling, sivyo? Lakini tunaambiwa at the same time majority ndo ambao wanafeli. Sijui kama mnanielewa. 98% of the people who are trading are losing money. Ndo wewe sasa upo kwenye hii majority ambayo ina sell. Wewe na wewe upo kichwa ndimu, unakwambia trend is a friend. Sikatai, sipingi, lakini at least basi kama unasema unatumia hii trend, jua jinsi ya kudandia, jua the potential places ambazo wewe unaweza ukaingia, jua the first signals of reversals zinakuja wapi na kwa nini, time frame gani inaweza ukazi align zikakupa wewe feature nzuri ili usichanganyikiwe, sawa? Maana by that time unapigana vita hii, wewe jua tu unapigana na watu ambao wako too smart kuchezea akili yako, too smart kuichezea akili yako na kuifanya wanavyoitaka. Sasa na wewe ukawa mnyonge kwenye market, hapa sio place pa kuleta utoto, sio place pa kuleta uzembe wa kufikiria. Vitu vingine unavifikiria kwa macho kwa kawaida, alafu vinakucost. Kwenye market hatuhitaji watu wavivu. Mvivu bwana, watakupiga tu, sawa? So try to base, angalia market psychology, angalia market inataka nini, jua sehemu gani unatengenezwa kuwa sellers ili big fish wafanye kubuy. Jua muda gani unatengenezwa kuwa seller ili big fishes wa buy, kwa sababu sokoni lazima wawepo sellers, lazima wawepo buyers. Sisi hatuwezi kuwatengeneza wao kuwa sellers, wala hatuwezi kuwatengeneza wao kuwa buyers, ila wao wana uwezo wa kututengeneza sisi kuwa sellers na wenyewe wakabuy, kwa sababu they can do. Kwa hiyo just change the way you think, itakusaidia. Thanks. This is Algo TZ. Class nalianza leo, jana nimefanya introduction, leo naendelea. Tuta deal sana na market psychology rather than technical issues kama masupport na ma resistance, sijui vitu gani vitu gani ma SMC. Tuta deal nao lakini kwa uchache sana. Tuta base kwenye market psychology na tutakuwa tunazungumzia haya mambo ya mafia. No, tutadeal jua kwamba wakati gani tunatengenezwa sisi kuwa sellers, ni wakati gani tunatengenezwa sisi kuwa buyers ili wenyewe waende against us. So that's it.